Fatiha Sura Nasr tushaisoma. Naam, tuulizane maswali kidogo. Tumesema nini maana neno masad? Fi jidiha hablum min masad, ma maana masad?
Kama
Kamba gani?
kana mchezo.
Useme sijui kwenye tafsiri. Unajua lengo la kusoma hii tafsiri? Yaani katika kitu ambacho muhimu sana ni kuzingatia. Katika tafsiri tumesoma kitu cha muhimu sana kuzingatia maana ya kalimati. Sawa? Ukipata lile neno gumu ambalo halitumiki katika Kiarabu cha kawaida na Allah amelitumia katika kitabu chake kitukufu, ni lazima ujue lile neno kwa mufradati yake, ili kusudi unapokutana na tafsiri au unahitajika tafsiri, ufasiri kama walivyofasiri ahlul ilm kutokana na hizi tafsiri za mitaani ambazo zimeenea. Sawa? Kwa hiyo muhimu sana watu warakiz kwenye mufradati za maneno ya aya za Qur'ani ambazo maneno yake hayatumiki tumiki. Mfano, nikiuliza hapa tunaposema idha jaa nasrullah, ahlul ilmi neno nasr wamefasiri nini?
Ushindi.
Upi? Wamesema kauli ya kwanza ni fathu Makka, na kauli ya pili wamesema kufungua nyoyo za watu kukubali Uislamu. Hii ndio maana tafsiri. Yaani hapo kutoka hapa wewe unakuwa tofauti na watu wa mitaani. Unajua idha jaa nasrullahi wal fathu, utakapokuja msaada wa Allah na ufunguzi, ni nini kinakusudiwa? Sawa? Kwa hiyo utakuwa unajua tafsiri kutoka kwenye vinywa vya ahlul ilm. Wamefasiri maana nasrullah kwa maana mbili. Sawa? Kwamba kuna fathu Makka au fathu qulubi al-ibad. Tuelewana vizuri? Tayeb, hiyo katika hali kama hiyo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. يقول الله تبارك وتعالى قل يا أيها الكافرون. قل sema ewe Muhammad, waambie hawa ambao unaishi nao watu wa Makka, sababu sura hiyo ni Makia, alaisa kadhalika ya sura imeshuka Makka. Waambie watu unaoishi nao ambao ni Makuraishi, ya ayuha alkafirun, enyi makafiri. Wazi. Tayeb, hawa ni mushrikun au kufar? Almukhatabun alkufar wa almushrikun. وهل هناك فرق بين الشرك والكفر؟
في فرق أحيانا.
جواب الأول أولا، المخاطبون الكفار ولا المشركون؟ Wanaozungumzishwa hapa na Mtume ni nani?
المشركون.
Washirikina. Kwa nini unakuja tafsiri kul ya ayuha alkafirun?
كان المشركين الكافرون.
Kullu mushrikin kafirun wa bilaks, lakini ile chake
كل كافر مشرك.
walaisa kullu kafirin mushrik. Unaona? Akiwa mshirikina basi ndani yake ana ukafiri. Anaweza akawa kafiri lakini sio mshirikina. Sawa ya ikhwan? Naam. Kaifi yake inakuwaje? Inakuwaje mtu awe na ukafiri asiwe na ushirikina? Khataba Allah tabaraka wa taala hadhihi tawaif biqawlihi lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi walmushrikin, hawakuwa wale waliokufuru katika waliopewa kitabu. Fasamma ahla alkitabi kuffar wasamma taifata thania mushrikin. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo wale watu wa Maka ambao walikuwa na taamali nao Mtume sallallahu alaihi wasallam anawalingania, ambao walikuwa anawalingania Mtume, hawa ni kufaru mushrikun. Hawa tayib. Akasema pia Allah, latajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahudu walladhina ashraku, utawakuta watu ambao wana uadui mkubwa na waumini ni Mayahudi na wale washirikina. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utawakuta wale ambao wapo karibu na waumini kimapenzi ni wale ambao wanasema sisi ni nani? Manasara.
Tuelewana? Hapa pia katika aya hii Allah amegawanyia makundi yao sehemu ngapi? Hawa kufar ahlul kitabi, Mayahudi na washirikina. Sawa? Tayeb, tambihi. Hivi ni sahihi kusema ahlul kitabi ni mushrikun? Kwa sababu kuna maneno ya mitaani unapoambia kwamba Qur'ani inajuzisha kuoa ahlul kitabi, wao jawabu wanalokupa wanakwambia hivi, hawa ni washirikina, kwa wao vipi washirikina? Kwa hiyo wao wanaunganisha wote wanaita ni washirikina. Je, ibara hii ni sahihi kwamba ahlul kitabi ni mushrikun? Sio sahihi, hasba ya ilmi sio sahihi. Lakini wao wanasema hapana, hawa na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Vipi watakuwa sio washirikina? Jawabu, ushirikina huu sio utashi wetu, bali ni mafundisho ya dini. Pamoja na kwamba Qur'an inasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekwisha kukufuru wale ambao wanasema Allah amegawanyika katika nafsi ngapi? Tatu. Asamahum kufar, akawaita bado kwa jina gani? Kwa hiyo itikadi hii ilikuwepo toka Qur'ani inashuka, ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ilikuwepo toka Qur'ani inashuka, na bado Qur'ani inaita kufar, la yusamihi mushrikin. Wazi ya ikhwan, hawa ni kufar. Tunaelewana? Faqala qul ya ayuha alkafirun, sema Muhammad, waambie hawa makafiri, enyi makafiri. Tunaelewana? Yaqulu al-allamatu as-Sa'di, anasema mwanazuoni Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di katika tafsiri yake, ai qul lilkafirina, sema ewe Muhammad kuambia makafiri, mu'linan wa musarrihan, ukiwa unatangaza tena tangazo lenyewe la wazi, nyinyi washirikina, la a'budu ma ta'budun, la a'budu, mimi siabudu, ma kile ambacho ta'budun, ambacho mnakiabudu nyinyi, ai nubarri'u au tabarra mimma kanu ya'budun. Allah anamwambia mtume wake hapo, jiepushe, jitakase na yale ambayo walikuwa wanaabudu, min dunillah, kinyume cha Allah, dhahiran wa batinan. Jiepushe ndani ya moyo wako pamoja na mbele zao wao wanapokuona wajue kabisa kwamba wewe upo mbali nao. Wazi? Tayeb. Ama kauli ya Allah tabaraka wa taala, qul ya ayuha alkafirun, sababu ya kuteremka kwa aya hii, anna alkufara, kwamba makafiri wa Maka, saalu rasulallah, walimuomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam an yabuda alihatahum sana, yeye Mtume awe anaabudu miungu yao muda wa mwaka mmoja, wa yaabudu ilahahu sana, na wao waabudu Mungu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka mmoja. Sawa, yani wafanye mseto wa ibada, mseto wa ibada. Na hii hapa zingatieni kitu kimoja, Uislamu na kitu inaitwa tamayuz. Uislamu na kitu inaitwa tamayuz. Ni lazima pawe pana tamayuz baina ahli lhaqi wa ahli lbatil. Katika vitu ambavyo wanavitumia ahli kitabi au kufaru au mushrikun katika kufanya sududu ani dawa, wakishindwa njia zote wanataka kufanya mudahana na wewe, waddu lau tudhinu fayudhinu, wanataka wewe uwepesishe kidogo nao wawepesishe zaidi. Sasa atakuja kukwambia tatizo ni nini. Wewe unalilia Waislamu wenzako, unalilia ndugu zako katika imani, shida yao hasa ni nini? Shule. Ya, shule tutajenga. Tatizo ni shule, shule tutajenga. Jengine, vijana wanao wa Kiislamu si wanaotoka nje wengi kwenda kusoma. Tatizo kusoma nje pia tutatoa nafasi. Tuelewana? Hivi hawa watakuwa na upinzani nayo? Abadan, kwa sababu yapo kwenye miliki yao. Hata kama tukujengea shule 100, hivi shule hii itakuwa qala Allahu qala Rasul ala minhaji salaf salih? Abadan, abadan. Itakuwa katika utashi wao kama wanavyotaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukubaliana nao wao kwa hilo, na kubwa kabisa wasiolitaka ambao ndio nao sio Waislamu wao hawana al-ibada, ibadatullahi wahda. Na ndio jawabu likaja hapa, la a'budu ma ta'budun. Itifaqiyati nyingine zote zinaweza kufanyika, Makubaliano mengine yanaweza kufanyika, lakini makubaliano ya ibada ndio tatizo. Tunaona? Kwa hiyo dawa yako, mlango wa kwanza wa dawa uwe ni ibada, kwa sababu ndicho walichokikosa wao, sio jingine. Sasa wewe ukiwajengea kwamba bwana sisi tunataka kadha wa kadha, wao wenyewe hivyo wanavyo, wala hawana haja na cha kwako, wala wao hawana ugomvi na wewe kwenye hilo. Hakuna ugomvi, ugomvi mkubwa kwenye ibada. Sasa dai awe na tahadhari, kila namna tahadhari, asiwe ana tasallum katika mlango wa ibada. Tukamwambia sasa unaonaje, punguza punguza kidogo za ndevu. Sisi tunajua ni sunna, hatupingani nawe kuhusiana hiyo, hiyo ni sunna, sio tatizo, lakini najua mazingira tunaona, punguza punguza kidogo. Ukilainika hapo hapo ndo anapopata. Kwa mtu asikubali kusalimu amri kwenye masala ya ibada. Hawa ahlul kitabi, watu wasiopenda da'watul haqi, wao watakulainisha kwenye mambo ya ibada ili ukubaliane nao, na jawabu lake la a'budu ma ta'budu. Hii ni ibada, mimi namwabudu Allah mola wangu. Kwa hiyo kama mnataka njoeni huku kwangu, sababu ndio muktadha wa kuumbwa kwa mwanadamu. Wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, tumeumbwa kwa ajili ya kuabudu. Kwa hiyo nyinyi kama mnataka, nyinyi mna haki zaidi ya kuja kwenye ibada, ama kunitoa mimi kwenye ibada nije kwenye yenu, la. Na wanaanza na marhala chini, wanakuja juu, wanakuja juu, mwisho atavunja swala kabisa. Wapi? Mwisho atavunja tauhid, mwisho atavunja alwala wal bara. Tunaelewana? Sasa jawabu la mkato la Mtume wa Allah katika kutakana jambo hili kwamba sio tunafanya pamoja pamoja, ikaja kul ya ayuha kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi sitaabudu vile mnavyoviabudu. Kuna jawabu iliyokuwa wazi zaidi ya hili? Pana mkato mkato kidogo, kuogopana ogopana. Jawabu la mkato kabisa na wazi. Tambii ninyi wasekula huko mliko huko, mtabembelea sana kwenye vitu kama hivi. Unaonaje bwana, kwa sababu jambo la pamoja, hebu ungetoa kwanza kitu hiki ili kusudi tufanye kwa pamoja. Ya kwanza. Ili jambo muda kwa lina jina la ibada, hapana. Unaona? Kuna mtu mmoja alieleza maelezo fulani ya imani sana, na mimi nimejifunza kutoka kwake. Mwalimu mmoja wa shule. Mwalimu wa shule anasema hivi, alikuwa ananihusia nithibiti katika dawa. Akaniambia sisi pia huko mashuleni tuna fitna kubwa sana. Lakini katika majawabu ambayo tunawajibu, naambia kwenye mkataba ule ambao tunakubaliana mkataba wa ajira. Niliuliza mimi dini gani? Na mimi nikajibu mimi ni Muislamu, na tukakubaliana kwenye mkataba kwamba mimi mlioniajiri ni nani? Muislamu. Mimi nitegemea Uislamu wenu. Uislamu wenu nyinyi au Uislamu wangu mimi? Kama Uislamu wangu mimi ule tuliokubaliana kwenye mkataba ndio. Jawabu mnaliona hivi? Wallahi mimi nilipata wazi kwake. Jawabu ni nzuri kabisa. Ni kweli tukubaliana Uislamu. Sasa wewe ulipokubali Uislamu, je, Uislamu gani? Uislamu ndio huu hapa unaoona. Sasa ukitaka mimi nijikune Uislamu inabidi tuvunje mkataba. Ule mkataba uwe kati ya Muhammad, dini yake nyingine, mtanichagulia mimi dini nyingine. Ama kwa dini hii ya Uislamu, Uislamu wangu wenyewe ndio huu. Ah bwana, hii kukata suruali hapana, ndio hapana bwana. Ule mkataba wa Uislamu, Uislamu wenyewe ndio huu wa kukata suruali. Sio pamoja? Alhamdulillah, huyo bwana ni mwalimu, ukimuona udevu wake huu, suruali yake fupi. Siku zote unapomkuta huko hivi. Anafundisha shule ya serikali. Na yeye ananiambia jawabu lake ndio hilo. Akimpata pata anambia bwana, ule mkataba, makubaliano ya Uislamu, Uislamu wangu wenyewe ndio. Sio pamoja hapo? Tayeb. Akasema kwamba wao wakataka na jawabu la Allah likaja, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu kile mnachokiabudu, ai la af'alu ma tatlubuna minni, sitafanya kamwe yale mnaotaka kutoka kwangu, min ibadati ma ta'buduna min al-asnam, eti mimi niwe naabudu vile mnavyoviabudu katika masanamu, ai la a'budu alihatakum, mimi siabudu miungu yenu. Hakuna mjadala juu yake. Naomba niwazindueni kitu kimoja hapa. Hili ambalo mnataka kukubaliana, hili ambalo unatakiwa urudi nyuma kidogo na yeye asogee mbele kidogo, linatoka wapi? Unaweza kuwa na mtazamo unasema hili jambo ni jepesi, hili jepesi halina tatizo. Okay, hili jambo linatoka wapi kiasili? Na lile unataka kuliacha linatoka wapi? Hili unataka kuliacha linatoka kwa Allah Rabbul Alamin, alladhi khalaqa wa sawwa wa amara falala wa naha. Na hili unaolipata kutoka kwa nani?
Allah salimishe. Huenda unaliacha la Rahman unalipata la shetani. Sawa? Wewe una uhakika 100% kwamba hili unaolifanya wewe unaotakiwa ulipunguze au uliache kabisa ni la Allah. Je, hili anaotaka huyu bwana ulifanye ni la nani? Shetani. Sasa unakubali kuacha la Rahman kwa sababu ya shetani? Aadhana Allah min sharri dhalik. Kwa ikhwan, kwa mtu asichukulia ili jepesi tu jepesi, natoka wapi? Natoka wapi mpaka tulikubali kwa wepesi namna hii? Tuko pamoja hapo? Tayeb. Akasema Allah tabaraka wa taala, wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamtaabudu kile ambacho mimi ninakiabudu. Ndio aya hiyo. Wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamtaabudu kile ambacho mimi nakiabudu. Liadami ikhlasikum, kwa sababu nyinyi hamna utakatifu. Fi ibadatikum lillahi, kule kumwabudu kwenu Allah hamna utakatifu. Kwani ni hakika wanaabudu Allah, lakini tatizo lao hawampokeshi yeye Allah peke yake, wanaabudu pamoja na Allah miungu mingine. Sawa jamani? Au nataka kusema kwamba ahlul kitabi au almushrikun mutlaqan hawamwabudu Allah? Sikiliza maneno ya Ibrahimu alayhi salam, inni buraau mimma ta'budun illa alladhi fatarani, niko mbali na vile mnavyoviabudu ila yule aliyeniumba mimi. Angalia umakini wa kujieleza aliotumia Ibrahimu alayhi salam. Angesema niko mbali na vile mnavyoviabudu, angekuwa yuko mbali pamoja na Allah tabaraka wa taala. Akasema illa alladhi fatarani fa innakum aidan ta'buduna alladhi fatarani, mnaabudu pamoja na hivyo mnavyoviabudu, huyu Allah mola wangu pia mnamwabudu. Sasa mnajitakasa na vile mnavyoviabudu vingine, lakini Allah sijitakase mimi. Tuko pamoja hapo? Kwa sababu hawa wana ibada pamoja na Allah. Kwa nini la wala antum aabiduna ma a'budu, kwa nini nyinyi hamwabudu kile mnachokiabudu? Anasema Abdurrahman ibn Nasir Saadi, anasema liadami ikhlasikum, kwa sababu ya kukosekana utakatifu wenu, fi ibadatikum lillahi, pale mnapomwabudu Allah, faibadatukum lahu, hii ibada yenu mnamwabudu Allah, almuftaqira almuqtarina bishirki, ambayo mnaiambatanisha na ushirikina, la tusamma ibada. Hii katika mtazamo wa kisheria haiitwi ibada ya sawasawa, pamoja na kwamba ujumla wake mtaita ibada, lakini hii si ibada inayokubalika. Wazi eh? Wakarara dhalik, anasema Abdurrahman ibn Nasir Saadi, Allah tabaraka wa taala amekariri maneno haya kutoka kwa Mtume, akimnukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyadulla alawwal ala adami wujudi lfi'li, ili yale maneno ya mwanzo la a'budu ma ta'budun, sawa, mimi siabudu kile ambacho nakiabudu. Halafu akaja maneno ya pili, wala ana abidun ma abadtum, wala ana abidun ma abadtum, wala mimi siabudu kile mnachokiabudu. Ni ibara ile ile la a'budu ma ta'budun, sio? Mara ya kwanza imekuja la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu kile mnachokiabudu. Ilipokuja wala antum aabiduna ma a'bud, wala nyinyi hamtaabudu mnachokiabudu mimi, lakini pia kakariri wala ana abidu ma abadtum, kama ile ibara ya mwanzo, wala mimi siabudu kile mnachokiabudu nyinyi, kwa mara ya pili. Anasema Abdurrahman ibn Nasir Saadi, wakarara dhalik, amekariri aya hiyo mara mbili, liyadulla alawwal, ilijulisha ile aya ya kwanza ambayo inasemaje? La a'budu ma ta'budun, ilijulisha aya ya kwanza ala adami wujudi lfi'li, kwamba hakipatikani kitendo hicho cha ibada kutoka kwangu kuabudu hiyo miungu yenu. Wathani, na aya ya pili ina maana ala anna dhalik qad sara wasfan lazima, yani mwanzo alikuwa anakataa kushirikiana nao kufanya ibada. Jambo la pili au kukariri mara pili kwamba jamani, yeye hata kama mtanibembeleza vipi, hilo jambo halipatikani. Hii ndo hali yangu mimi. Umeelewana vizuri hapo jamani? Mtakapokuwa mnaisoma hii aya muelewe kwa maana hiyo. Aya ya kwanza, la a'budu ma ta'budun ni tambihi, uzindushi, taarifa kwamba mimi siwezi kuabudu mnavyoviabudu. Na aya ya pili, wala ana abidu ma abadtum, kwamba jamani, hii ndo sifa yangu, huu ndo uhalisia wangu.
Kuwakatisha kabisa tamaa. Msije mkakaa siku moja mkatamani labda itakuja mnisemeshe nikawakubali. Hapana, hii ndo hali yangu, ndo nilivyo. Hebu jalia, amekuja mtu siku ya kwanza amekusemesha jambo, bwana, unaonaje labda tungefanya safari ya kwenda Chalinze mara moja kwa mfano, sawa? Kaambia hapana, mimi siendi. Sawa. Akaja mara pili, imefika muda akaja mara pili, bwana, ile safari vipi? Kaambia bwana, huko mimi siendi kabisa. Hii inajulisha nini?
Akate tamaa kabisa.
Asije tena mara ya tatu kwamba jamani, haiwezekani hilo. Tupo pamoja? Na ndivyo hivi ambavyo Allah amemtaka mtume wake awaambie Allah. Ile ya kwanza ni taarifa kwamba sitaweza kufanya ibada hiyo, ibada hiyo kwangu mimi haiwezekani. Jambo la pili au aya ya pili ni kuwakatisha tamaa na kuonyesha kwamba hii ndio hali yangu halisi. Hili jambo la mimi kutaka kushirikiana ni ibada haliwezekani batata. Nielewe vizuri. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Hapa pia tunajifunza sisi tunapotakiwa kutanaza katika mawaqifu za kiimani, kutanaza katika mawaqifu za kiimani kwa ajili ya kuwaridhisha wasiokuwa Waislamu au wale ambao wako chini kimsimamo, inabidi msimamo wetu uwe wazi kama hivi. Eleweka? Naomba mnielewe kitu kimoja. Kuna wakati mtu inajuzu kutanaza ni mawaqif kwa ajili ya maslaha rajiha. Inajuzu kwa mtu kutanaza baadhi ya mawaqif kwa sababu ya masalih rajiha. Kuna maslahi ambayo ni ya wazi kabisa yapo, ambayo yanashindikana maslahi haya kwa ule msimamo ulionao. Kwa pamoja, wakati kama huo inajuzu. Mfano pameshawekwa mtazamo kwamba hawa jamaa hawa mkiona tu wanakuja wanakataa kunuti, basi mjue hawa ndio wale ambao tumeambia ni makafiri, wale wanapokea hela kwa makafiri. Kwa hiyo msiwasikilize kwa lolote. Pameshategwa mtego, sawa. Hawa watu umelahidhi kwao wana raghba ya kheri, wanapenda kheri, lakini hawajafikishiwa kheri hata siku moja, na watu wao walionao ndio wao wanaambia maneno kama haya. Hapo ukienda na mtazamo wa kwamba kunuti haifai, ujue maslahi ya rajiha ya dawa ambayo unayalahidhi wewe pia yatakuwa ameshindikana, sababu ushapewa kanuni. Wakikuona tuna lugha kunuti kunuti kunuti, anajua ndio wale wale tutahadharisha bana, hapa nafasi ya kunuti. Unaona hii jamani, naomba mnielewe vizuri sana, nielewe vizuri sana. Siufungui mlango wa watu kwenda kushiriki mambo ya bid'a kwa ujumla. Nasema hivi, umeona maslaha rajiha, kwamba kuna maslaha rajiha kwa hawa watu kufikishiwa jambo la haki, ni maslahi ambayo wewe unaona kweli kabisa yapo, lakini tatizo lao wamepandikizwa kitu fulani, na kitu kile ni kitu ambacho kinawezekana kukifanya. Ukikifanya sio kufuru, ukikifanya sio shirki. Tuelewane? Kama jambo la kunuti, jambo la kunuti inajuzu kukunuti katika mazingira kama haya. Tumeelewana vizuri? Sawa. Kwa wamekutanguliza mbele ili wanakuona wewe unafaa kwao, wamekuelewa kwenye dawa. Shewe bwana, dawa yako nzuri sana. Lakini tuliambiwa sisi bwana, kuna watu watakuja wataka kabisa kunuti. Ambia hao ndio walisema watakuja, basi uswalishe swala alfajiri. Sasa bila kunuti. Tayari umeona nyoyo zishaanza kuelekea. Umekaa nao siku ngapi? Tatu, unapiga dawa, kila unaolisema wanalielekea. Kila unaolisema wanalielekea, lakini wamekutega kwenye kunuti. Ukipita mbele ulete kunuti. Jazba hiyo. Hiyo hakika itakuwa jazba. Na hapa nieleweke, siachii mlango ufunguke kwa kila kinachotakiwa kiingie kiingie. Ieleweke kinachokusudiwa hapa ni maslaha dawiya rajiha, ni maslahi ya kidawa, sio utashi wa mtu. Tumeeleweka vizuri? Sio utashi wa mtu, ni maslahi rajiha ya kidawa. Ama kufungua fungua leo watu waende kwenye maulidi, sijui waende kwenye nini, sisemi hivi. Wazi eh? Tayeb. Lakini tukirudi kwenye maudhui ambayo ndio asili, ni kuweka msimamo sahihi popote pale panapowezekana kuweka msimamo. Na ndio hii la a'budu ma ta'budun, ikaja tena kukariri mara pili, wala ana abidu ma abadtum. Anasema Abdurrahman ibn Nasir Sa'di kwamba amekariri mara pili ala anna dhalik, kwamba huo msimamo huo sara wasfan laziman, kwamba umekuwa ni sifa ya kulazimiana. Hali yangu mimi ndio nipo hivyo, sitaweza kuachana na hali hii hata mara moja. Akasema walihadha, na kwa ajili hii mayaza baina alfariqaini, Allah akapambanua baina ya makundi mawili, wafassala baina taifataini, akawa ameweka upambanuzi baina ya makundi mawili. Faqala, akasema lakum dinukum Nyinyi mna dini yenu, walia dini, na mimi nina dini yangu. Kwa hiyo bakini na nyinyi dini yenu, na mimi bakie na dini yangu. Tumeelewana vizuri? Tayeb. Ama katika kauli ya Allah, wala antum aabiduna ma a'bud, ay wala antum ma dumtum ala shirkikum, wala hamkuwa nyinyi muda wa kuwa mmebakia kwenye ushirikina wenu, wa kufurikum, na mmebakia kwenye kufuri yenu, abidina lillahi alladhi a'budu, nyinyi hamwezi mkawa ni wenye kumwabudu Allah ambaye namwabudu mimi. Muda wa kuwa bado mmebakia na ushirikina, muda wa kuwa mmebakia bado na kufuru, sasa haiwezekani mkamwabudu Allah mola wangu na mwabudu mimi. Hapa pana tambii moja muhimu sana. Hawa watu ambao tunataamali nao, ndugu zetu ambao wamelelewa kwenye mazingira ya kishirikina, bado wapo na maibada ya matambiko, wapo na maibada ya mizimu, wapo na maibada ya mijihirizi na vitu kama hivi. Usahihi uliopo jamani, hata kama watakulia lugha nzuri vipi ya kukubali ibada ya Allah, muda wa kuwa bado wamebakia na hayo, hawa si Waislamu. Tunaelewana vizuri? Wakiwa kama wanataka Uislamu huu wanaosifu kwa ibara nzuri za ulimi, basi wajivue na hayo ambao wanafanya. Muda wa kuwa bado wamelazimiana nayo, hata kama watakuja na ibara nzuri vipi, hatutaki maneno hayo. Sisi tunachokitaka nyenyekea kama tulivyonyenyekea sisi, si wote waja wako. Lakini unakuja na ibara nzuri za kueleza Uislamu, unakuja na ibara nzuri za kueleza Uislamu, lakini bado umebakia na ushirikina wao. Maneno haya mazuri hayatudanganyi. Tunachotaka hakika yetu kutoka kwako wewe ni nini? Ibada. Pakithibiti ibada tutakubali. Muda kwa ibada hakuna, hizi ibada za kisiasa zina msingi. Tupo pamoja? Tunasikia tafsiri iliyokuja. Anasema hivi, wala antum, wala hamkuwa nyinyi, ma dumtum ala shirkikum, muda wa kuwa mnaendelea na ushirikina wenu, wa kufrikum, na mnaendelea na ukafiri wenu, hamkuwa nyinyi abidina lillahi alladhi aabudu, hamwezi mkawa ni waabuduji wa Allah ambaye mimi namwabudu, muda wa kuwa bado mmebakia na hali hiyo. Naam, inakuwa
Nauliza kwamba wale ndugu zetu ambao wanafanya matambiko wanaporejea kwamba labda umewafikishia wakaona bora waache matambiko, watakiwa kutoa shahada ama anatakiwa tu waingie katika Uislamu?
muda wa kuwa wamejirejea, wamejivua moja kwa moja, basi hawa watu wana moja ya hali mbili. Wakiwa walikuwa wanafanya yale kwa ujinga, wanajua ule ndio Uislamu, basi kule kwa nasaha na kurudi kwenye Uislamu, Uislamu wao ule ule unatosha. Unaelewa vizuri hapo? Wanafanya yale wanajua ndio Uislamu, ndivyo ujumbe uliowafikia. Mashehe zao wamekuta wako hivyo, na jamaa zao wamekuta wako hivyo, wanajua ndio Uislamu, wanafanya kwa ikhlasi kabisa. Walipolinganiwa wakabadilika kwa mapenzi ya Uislamu walionao, hao ule Uislamu wao mwanzo unaotosha. Lakini muda walikuwa wanang'ang'ania, hali ya kuwa ujumbe wamesikia, hawa moja kwa moja walikuwa kafiri. Kwa watakaporudi kwenye Uislamu inabidi waingie kwenye Uislamu kama anavyoingia Mtume. Tuko pamoja. Ama katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sitaabudu kile ambacho mnakiabudu, fi mustakbali ayami, katika mwelekeo wa masiku yangu, wama yati min amri, na muda unaopita katika umri wangu, falan aabuda shay'an, kamwe siwezi nikaabudu chochote, min alihatikum allati taabudunaha, katika miungu yenu ambayo mnaiabudu. Wazi eh? Naam, anasema Al-Allama Abdurrahman ibn Nasir Saadi pale Allah aliposema lakum dinukum waliya din, kama qala taala, kama vile alivyosema Allah mtukufu, qul, sema Muhammad waambie watu wako, kullun ya'malu ala shakilatihi, kila mmoja kati yetu, kati ya makundi mawili haya atende kwa vile alivyo. Ya'malu ala shakilatihi, atende kwa mujibu wa itikadi yake, atende kwa mujibu wa mtazamo wake. Antum bariuna mimma amal, ninyi mpo mbali ya yale ambayo ninayatenda mimi. Wa ana bari'un mimma ta'malun, na mimi nipo mbali katika yale ambayo mnayatenda. Pamoja tunaulizeni swali, hivi hawa watu ambao wanafanya takrimu kukurubisha hizi dini, kukurubisha hizi itikadi, kukurubisha hizi firak, hivi imeshatokea hata siku moja yeye kwa utashi wake alikwenda akawaita wale mabwana msikitini, wakakaa pamoja, wakasali pamoja, ishatokea? Kwa nini unataka Waislamu watoke huko kwenye Uislamu waende kule? Wewe hujawahi kuwaita wale hata siku moja kuja huko tukafanya ibada pamoja. Inawezekana vipi isihi kule na isisihi huko?
Wao watakubali siku moja wavae zao kanzu, wapige zao madevu yao, wasali na sisi mwezi mzima, watakubali? Kwa nini wao hawakubali, sisi tukubali kiwepesi wepesi mambo wanayotaka? Yaani dini yao wao ina haki zaidi kuliko kwetu sisi. Udhalili, udhalili ule haki, kuna udhalili zaidi ya huo? Kwa nini unakubali kusalimisha mtazamo wako kiwepesi wepesi kiasi hiki, na wao hawataki kusalimisha mtazamo wao kwetu sisi? Mnakubaliana, mnaitana, mnajiwazana, bwana, katiba nchi kwa sababu ni ya kwetu wote pamoja. Basi siku moja jamaa tukubaliane, tena tujadili Qur'ani ni hukumu. Inawezekana? Watakubali? Kwa nini sisi tunakubali kujadili masala ya katiba, wao hawakubali kuja kujadili masala ya Qur'ani? Na ni Qur'ani kwa mtazamo wetu ulivyo, siku moja waje tukubaliane, tujadiliane ili ifanye kazi, kwa sababu katiba si ya kwao, si utashi wao. Iwaje sisi tuwe tuna wepesi wa kwenda kukubaliana nao kwa hilo? Lakum dinakum waliya dini, dini yenu na sisi na dini yetu. Baadhi ya ikhwan. Pia wakasema ulama tafsir katika kauli ya Allah, wala antum aabiduna ma a'bud, ay lan ta'budu Allah, ninyi hamtaweza kumwabudu Allah fi mustakbali ayyamikum, katika masiku yenu yajayo, ma dumtum ala kufrikum wa ibadatikum lilasnam, muda wa kuwa mnaendelea katika ukafiri wenu na kuabudu kwenu masanamu. Fa inna ibadata alkafiri billahi, kwa sababu ibada ya kafiri kwa Allah, walmushrik bihi, na hali ya kuwa anamshirikisha Allah, marfudhatun la yu'taddu biha, ibada hii inakataliwa wala haizingatiwi. Wakila, na pana kauli nyingine wanazuoni wa tafsiri, fil ayati tikrari litakid, katika aya hizi kuna kukariri ya maneno mara mbili mara mbili, qul ya ayuha alkafirun na wala antum abiduna ma a'bud, sawa na la a'budu ma ta'budun na wala ana abidu ma abadtum. Kuna kukariri kariri aya hizi litaakid, zimekuja kukariri hizi ili kuonyesha msisitizo, liqat'i atma'i lkuffar, ili kuwakatisha tamaa makafiri, an yujibahum rasulullah, wasije wakawa na matumaini kwamba mtume atakuja siku atawajibu yale wanayoyatarajia, ila ma saaluhu, katika yale wanayotaka, an ibadati alihatikum. Kwa hiyo maana nyingine ya kukariri aya hizi mara mbili ni kukata kabisa tamaa ya hawa watu wanaotaka ushirikiano wa ibada. Wazi. Na katika kauli ya Allah, lakum dinukum waliya din, in raditum bidinikum, ikiwa kama nyinyi mmeridhia hiyo dini yenu, faqad raditu bidini, mimi tayari nimekinai na dini yangu, nimeridhika na dini yangu. Tuelewana? Tayeb. Wa inna dinakum, na hakika hii dini yenu, alladhi huwa al-ishraku, ambayo ni ushirikina, lakum la yatajawazukum ilayya, hiyo ni ya kwenu, haiwezi ikawavukeni nyinyi ije kwangu mimi. Wa dini, na hata dini yangu mimi, alladhi huwa tauhidu, ambayo ni dini ya tauhidi, maksurun alayya, inakomea kwangu mimi na wale wanaonifuata mimi, la yatajawazuni ila lhusuli lakum, haitanivuka mimi ije kwenu nyinyi. Sawa? Kwa kila mmoja abaki na chake. Mkiona nyinyi chenu kina thamani, basi mna haki ya kukilinda, mna haki ya kukitumikia. Mimi changu nakiona kina thamani, ndio maana sitaki kubadilisha. La arda bidhalika badalan, siridhii katika hili badala ya hili. Jamani, Waislamu wangekuwa na msimamo huu, Uislamu ungekuwa na hali gani?
Ilikuwa juu sana.
Waislamu wangekuwa na msimamo huu, wallahi Uislamu ungekuwa juu sana, Uislamu ungekuwa una nguvu, Uislamu ungekuwa unaheshimika, Uislamu ungekuwa unaogopeka. Lakini hakuna watu hata zama hizi tulizo nazo hizi, hakuna watu ambao ni dakika mbili kama maji hivi, dakika mbili wanayayuka kama Waislamu zama hizi. Na sababu kubwa kwanza ni jahlu, aljahlu bihaqiqati lislam, ujinga wa kuto kujua hakika Uislamu ni nini. Na jambo la pili, yaani kuwatanguliza makafiri kuona kwamba wapo katika kheri kubwa kuliko. Jamani, hao makafiri hawana kheri hata moja katika dini yao, hawana kheri hata moja. Tena kukosa kwa kheri huko unaweza kukawapelekea hata kuwatathmini akili zao sio nzuri. Naam, haiwezekani yule ambaye amekuumba akakupa riziki akakuneemesha kwa neema mbalimbali, alafu jazaa yake wewe ukawa unamwambia kwamba wewe hufai kuwa mwabudiwa. Hii ni akili?
Akili timilifu haiwezi kuhukumu hivi. Tunaelewana vizuri? Al-aqlu salim yad'u ila al-imani sahihi, akili iliyokuwa salama inamwitia mtu katika itikadi au katika imani iliyokuwa sahihi. Tunaelewana vizuri? Na hebu lahidh mai, chunguza pamoja nami, anapotoka mtu nyumbani kwake na utashi wake, ufahamu wake, tena mwingine anaweza akaitwa ni profesa, akaitwa kwa heshima mbalimbali za kidunia. Anatoka kwake anakwenda kulia kwenye kaburi, kuomba kaburi. Hii ni akili? Huyu mtu alipokufa, namna gani tumemsaidia sisi alipokufa kwa haja zake zote mpaka tunamweka hapa. Leo wewe na akili yako unaenda kumwomba. Angekuwa na uwezo huo, si angejisaidia pale wakati ule? Kulikuwa kuna wakati ambao ana haja ya msaada kama huu. Huu ni wakati wa msingi alikuwa anaona ana haja, na sisi kwa mapenzi yetu tukamwonyesha tunampenda, tunamjali, tukamsaidia kwa kila tulichoweza. Leo hii tunaenda kumfukia na udongo huu, hatunamuomba. Alipokuwa bado tupo na mwili naye, mwili wake upo pamoja naye, kashindwa kujisaidia lolote, yote tumemsaidia sisi. Leo tumeenda kumfukia na dongo zito, alafu anasaidia tena. Unaenda unalia, unalalamika, atasaidia vipi huyu? Tunaona ikhwan, huona upungufu wa akili hakuna mfano wake. Kama kuna sehemu na upungufu wa akili, basi huu ndio ukomo wa upungufu wa akili. Allah tabaraka wa taala amewanyanyua wale wenye imani kwa kule tu kumkubali yeye ni Mola na wakaridhia kujilazimisha na ibada yake. Allah amewanyanyua sana. Sasa hawa ndio wenye heshima. Kama kuna wakufuata wafuate hawa, sio hawa wafuate, hawa wafuate, hawa ndio wasawa. Wazi ya ikhwan, nasallallahu thabata wat-tawfiq. Muda wa kuruhusu kufunga sura ya pili. Naam,
Kwanza
kama muda wa kuruhusu kufunga sura ya pili kabla ya kusoma ya pili, kuhusiana na ibara ya Qur'an, ibara ya Allah tabaraka wa taala kuwatenganisha hawa makundi mawili. Ibara hii haiwezi ikavunjwa na ibara ya mtu yoyote awaye. Sawa? Qur'ani na Sunna zimekuja kuwatenganisha hawa washirikina na kufara. Na tukasema kwamba kila mshirikina ni kafiri, lakini sio kafiri, sio kila kafiri mshirikina. Sawa? Ama ibara ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ujumla wake nasema hivi, washirikina wa zama zetu ni washirikina zaidi kuliko wale wa zama zilizopita. Kwa sababu gani? Wale wa zama zilizopita kwa mujibu wa Qur'ani, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Hebu angalia shahada hii ya Allah tabaraka wa taala, iangalie shahada hii ya Allah tabaraka wa taala. Idha rakibu fil fulki, wale washirikina wa zama zile walipokuwa wanapanda kwenye majahazi, kwa sababu wanajijua ujanja wao ni nchi kavu, wakiingia kule sawa, da'u Allah, wanamuomba Allah, na yeye ndo anashuhudia hilo, wao wanamuomba yeye, mukhlisina lahu din, tena wana ikhlas kwa ushahidi wa Allah. Allah kwa ushahidi wanamwabudu yeye kwa ikhlas. Wazi falamma najahum min albarri idha hum yushrikun, lakini Allah akiwaokoa kutoka kwenye bahari wakaenda nchi kavu, kamati wanashiriki, wanafanya ushirikina. Ushirikina wao hapa ndo ahlul ilm wakajenga kanuni. Ushirikina wa watu wa zama za Mtume walikuwa wanashirikisha kwenye wakati wa raha tu, wakipata mashida Allah anathibitisha wanaomba ikhlas kwake yeye. Lakini washirikina zama zetu wale walikuwa wanashirikisha wakati wa nini? Wakati wa raha. Kwenye shida wanamjua Allah. Watu wa sasa kwenye shida humkamati hata mtu mmoja, hata kwenye msikiti utamuona mtu. Ikija ile kikiki, hebu siku zile za mafuriko watu walikimbilia msikitini wanafanya ibada.
Kuna watu ambao ilikuwa ni sababu ya kutosali kabisa,
Hakika watu wa zama hizi tena ukimuuliza kwa nini usali, nguo yangu chafu, na mimi nimewakabidhi baadhi yao, she nguo zote ziko kwenye matope.
na
Ya akhi, wajibu wa swala unajibu na neno hilo, na wewe unaswali siku zote. Anasema nguo chafu bwana, hapo naona nimevaa pensi, nguo zangu chafu ziko kwenye matope.
wapo ambao nimezungumza nao, wengine wakinitukana kabisa, wakiniambia kama ingekuwa ni mfano umepotelewa na mtoto msiri, ungekumbuka habari ya swala.
Unaona maneno?
Mtoto habari haona.
Unaona? Hawa ndio maana ahlul ilm akasema hivi, hawa kwenye zama hizi wana ushirikina mkubwa zaidi. Wale angalia ikhlasi yao ilikuwa vipi? Wao walikuwa na taraji, hakuna yoyote mwenye kuweza kuepusha, kuokoa, kukinga ila Allah. Ndio maana wanapopata na matatizo wanamwelekea mwenye ukweli wa kukinga. Watu wa sasa Hawana yakini hiyo, hawana yakini hiyo. Wakipata na mititi mititi, wanatafuta njia ya dharura, yaani ile tiba ya haraka haraka. Anakwenda kwa mganga, hebu niangalizie haraka haraka. Akitoka basi, mimi najua hawa wanufaisha wala wadhuru, nilikuwa nakuangalia kwa sababu ni dharura. Unaona, atatafuta hoja za kuhalalisha. Hapa ndio ibara ya ahlul ilmi ikaja kwamba washirikina wa zama zetu hawa ni washirikina zaidi kuliko waliopita. Kwa hiyo haina kuunganisha kwamba kama hawa ni washirikina zaidi kuliko waliopita, je, hawa watakuwa nao ni makafiri na nini? Haina kuunganisha hiyo. Palipokusudiwa ni sehemu hii ya kunyenyekea hivi vitu. Ama hawa manasara ama hawa Mayahudi, wao wana asili ya kumkubali Allah wa kweli, wana asili ya kumkubali Allah wa kweli. Usiseme tu wana asili ya kumkubali Allah, sababu washirikina pia wanamkubali Allah. Hawa ahlul kitabi kwa nini wakuitwa ni mushrikun? Kwa sababu wana asili ya kumkubali Allah wa kweli kutoka kwenye kitabu hasa, na wana asili ya kufuata mitume. Hawa mushrikun hawana asili ya kufuata mitume.
Tunaona tauhidi rububia. Sasa inakuwaje?
Wanakiri tauhid rububia. Nani hawa washirikina au hawa ahlul kitabi?
Sawa, sasa hivi swala la tauhidi rububia ndio sasa ikhtilafu iko hapa.
Naam, ikhtilafu ipo kwenye tauhid uluhiyya. Ama tauhid rububia, Allah fatara al-khalqa biiqrari ala hadha. Allah ameumba viumbe wote kukubali tauhid rububia, watu wote wanakubali, na Allah amethibitisha kwamba hata wale wanaopinga tauhid rububia hawapingi aqidatan, wanapinga takaburan, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwan, wanaleta upinzani hali ya kuwa nafsi zao zina yakini na hili. Wanafanya upinzani kwa nini? Dhulman wa uluwan. Kwa hiyo Allah ameumba binadamu wote, viumbe wote kwenye tauhid rububia hakuna tatizo. Ndio hapa ahlul ilmi wakakosoa dawa ya watu kama kina tablighi tuna nini, sababu dawa yao iko kwenye tauhidi rububia, na hakuna mtume yeyote amelingania tauhidi rububia. Unalingania kitu tahsil hasil, unakipatisha kitu ambacho kipo tayari. Kwa hiyo masala ya kusema wao wana tauhidi rububia wala haliwageuzi hilo katika imani. Naam, ya
Tunazungumzia kuhusu washirikina ambao hawakuhusu uzushi, ina maana unaweza ukawakuta, ina maana ni wadui wanakuletea wakakutia katika jambo fulani, ama mazingira mfano si nyumbani hapo, wameshakuona tu kuna baadhi ya vitu, ina maana wewe ushaanza kujiepusha navyo, na hiyo unapelekea uadui, ina maana hata kama kwamba umetokea sehemu kufundisha unakataa au kusuluhisha au jambo lolote ambalo linakusudia, hiyo hali ipo sasa kama hapo sasa hivi.
naam. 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 Vizuri. Kwanza kabisa mimi nataka niwakumbushe pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, madai wana wajibu wa kuwa na rahma na viumbe mahma amkana, mahma amkana, ikiwezekana hata jishushe wewe nafasi yako, ili mradi ujumbe wa Allah tabaraka wataala ufike. Wana wajibu madai kuwa na rahma na viumbe, na Allah tabaraka wataala amemtamkia mtume wake neno hilo, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Elewana? Angalia, wanakuja mabedui wanamkamata mtume mpaka shuti inaweka alama kwenye mwili wa mtume. Hebu tupe haki ya Allah ulionayo. Mtume atoka pale anacheka, masahaba anakasirika, kwa kitu wapikata vipi? Hapana, bu'ithtum muyassarin la mu'assirin, mmepelekwa kuja kuwepesisha sio kucheuzisha. Sio pamoja? Kwa hiyo jambo la kwanza la muhimu, madai wawe wana rahma, ukomo wa rahma. Allah akikuwafikisha rahma hii, kuna uwezekano kabisa kwa mwenendo huu hawa watu wanakukataa leo, lakini ikaja vizazi vijavyo vikakubali, na hii ndio ilikuwa sura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoambiwa kwamba watu wa Taif wamekataa, hebu tuangamize, akasema hapana, nataraji Allah atatoa kwenye vizazi vyao wale watakaokuja kumwabudu Allah. Hapa panadhalika na saa pili. Na saa pili, dai asiwe na matarajio ya kupata manufaa pale pale, anatakiwa afanye dawa kwa hali yote ile. Huenda kile unachokusudia kitakuja kukubalika na vizazi vijavyo, sio hawa walio. Nilikuwa namwambia mtu mmoja, namwambia kwamba Imamu Shafii rahmatullahi alayhi, juhudi kubwa aliyoifanya, aliona natija alionayo leo hii kwa wafuasi wake, angetamani afanye mara mbili ya vile alivyofanya. Wakati alionao hakupata watu kama alionao sasa hivi. Yaani yeye anafuatwa sana, huenda kuna baadhi ya mazingira kuliko hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani watu wanaona yeye ndio dini, wakati mwingine kuliko hata mtume. Na wengine ukiwatajia Imam Shafi wanaona ndio mtume mwenyewe. Tuelewana vizuri. Lakini je, wakati anafanya juhudi alikuwa anatarajia itafikia hali kama hiyo? Tuelewana? Wale walifanya ikhlasi sawa tatu, watu wana ikhlasi katika jambo lao la dawa. Allah atajalia kwa ikhlasi zao hizi na hili itakuja kupatikana wakati ujao. Tukirejea katika swali la muulizaji, tufanyeje? Fanya haya ambayo nimekueleza. Ikiwezekana kuna wakati wewe piga kelele hadharani, usimwambie mtu, yaani kwamba watu hawataki kusikia. Wewe simama, zungumza tu, zungumza maneno ya dini. Enyi waja wa Allah, mtakuja kufufuliwa kama vile mnavyoamka, mtakuja kufa kama vile mnavyolala. Kitakachokuja kuwanufaisheni baada ya kufufuliwa ni yale mema ambayo mmeyatenda. Matendo mema ambayo ameyatenda mja ndio ambayo atakuja kumnufaisha mbele ya Allah. Kataja nusus za Qur'ani, nusus za Sunna, tahadhari juu ya ushirikina na maneno kama hayo. Piga kelele tu mbele za watu. Salama, hakuna mmoja anayokusikiliza. Na Mtume alifanya hivyo, mnajua. Haya maneno haya hayapotei bure. Muda kwa amefanya kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, yamefanywa kwa ikhlas, hatapotea bure. Wazi eh? Na mwisho kabisa, labda katika swali hili na kukumbusha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema atafufuliwa mtume siku ya Kiyama akiwa na watu wawili. Atafufuliwa mtume ana mtu huyu, atafufuliwa mtume ana mtu hata mmoja.
Mmoja.
Wewe ni mtume ukaona uzito wa kutokupata mfuasi hata mmoja aliyokujibu wewe ni mtume.
Naam.
Mtume wa Allah hana mtu hata mmoja. Tuelewana? Allah tukinge na tuhifadhi. Ibn Uthaymeen anasema kuna watu wanalingania na wanazuoni wengine pia wana ibara hii. Mimi namnukuu Ibn Uthaymeen, madai, kuna madai wanaolingania kwenye nafsi zao, na huu ni mushkili mkubwa sana, na ndio maana watu wengi wanakata tamaa na dawa, kwa sababu wanalingania kwenye nini? Nafsi yake. Anataka afanye dawa tayari makundi yakusanyike, watu wawe wengi, vitu kama hivi. Huyu akikosa watu dawa afanye tena, sawa. Lakini ingekuwa raghba kwamba ujumbe wa Allah usikike, watu wasikie Mungu anasema nini, watu wasikie mtume anasema nini, basi ingekuwa raghba yako wewe kusikilizisha tu watu. Utakuta watu masokoni, na ndio natija yake sasa, na wenyewe sasa hivi wabaki wapi? Sitini tu kwenye kipindi chake cha baina magharibi na inaisha basi. Akitoka hapo hana dawa sehemu yoyote, huyo analingania nafsi yake. Allah tukinge na hiyo. Kwa hiyo katika mazingira hayo unayoeleza Muhammad, wewe jitahidi kwa hali yoyote iwayo, uwe kama maji, ujumbe ufike. Ukikosa njia hii tafuta njia hii, ukikosa njia hii pita njia hii. Ama kutanazali kwenye masala ya ushirikina, na usijirudishe nyuma kwenye mambo ya ushirikina. Ushirikina hauna ruhusa kutanazali. Naam.
Kutokana na hiyo hawa ni katika ushirikina.
Naam.
Mtu anakaa mtu washirikina anafanya ni kweli bwana, lakini na kauli yao ambayo sasa imekuwa kama ni udhaifu wao kwamba dini haiui, dini haiui, lakini mila inaua bwana.
Katika watu ambao inabidi waonee huruma, basi huyu inabidi awe namba moja kwenye huruma. Yaani huyu ni maskini wa akili kuliko maskini mwingine yote wa akili. Huyu anatakiwa afanyie juhudi kubwa sana kwenye akida yake kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa nini? Kwa sababu amehukumu mazingira anayoishi nayo, akamhukumu Allah na mtume na Uislamu wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu anaona kimazingira kuna mtu fulani amekufa na ushirikina, lakini kwenye dini anasikia kila siku dini watu wanafanya wanafanya, watu wanafanya wanafanya, na huyo Allah yupo, lakini hakuna chochote. Sasa katika watu ambao inabidi waonewe huruma sana, huyu mtu inabidi afanye juhudi kubwa sana, na njia yake inabidi kwenda naye kwanza kiurafiki, kujenga naye urafiki wa karibu, ufungue moyo wake kwa kusikiliza, sawa. Alafu apigiwe mifano, yaani kulingania kwake au anapigiwa mifano inayofanana na akili yake. Sawa. Allah tabaraka wa taala anapiga mifano mingi ndani ya Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapiga mifano mingi ndani ya Qur'an. Sawa. Kumekuja watu katika mifano Allah nani Mtume kuwatoa watu kwenye ushirikina na msimamo usiofaa au kuwakinaisha juu ya muumba wao. Sawa. Amekuja mbuzi ambaye ni kiburu, amekufa tena ni mzoga. Kaambia jamani, mtu akipewa kwa bidhaa moja anapokea, anachukua mbuzi. Na Mtume wa nini huyu? Hata bure pia mtu ampokee. Sawa. Hapa Mtume kapiga mfano huu ili atie tarkizi ya tauhidi kwenye nyoyo za watu. Unaona? Mifano mingine, nakumbuka mifano mingine ya Mtume katika kuwatoa watu kwenye ushirikina.
Sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khaibar, kama sikosea, mama mmoja amempoteza mtoto wake, akahangaika. Unajua mama anavyohangaika vile mtoto anapopotea, sawa, hangaika mashariki na magharibi, kwenda huko na kule, watu wote wanamuona anapohaa. Halafu ghafla akamuona mtoto wake, akaenda akamkumbatia, akambeba, akamnyonyesha mbele za watu bila kujali. Unaona, anauliza masahaba, mnamuona huyu mama? Naam. Mnaona huyu mama anaweza akamwachia mtoto wake kwa jambo lolote? Hapana, hawezi kumwachia kwa lolote huyu mama. Kaambia basi rahma aliyonayo Allah kwa waja wake ni zaidi ya huyu mama kwa huyu mtoto. Unaona, anapiga mifano ya kuwapendezeshea Mola mbele ya nyoyo zao, namna gani Allah awe anakita katika moyo. Kama kumbe Allah ana huruma kuliko hivi, basi sisi tunapasa tuwe tunamkiri zaidi Allah Mola wetu. Sawa ya ikhwan, kwa namna kama hiyo. Some akida kidogo.